Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania. Kama unavyoona nipo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambapo huwa mama kutoka UWT kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kutoka kata ya Madukani hapa hapa jijini Dodoma wako hapa kwa ajili ya kuja kutoa misaada kwa wamama waliojifungua. Jina langu ni Azat Sefu na hii ni Mkuti TV. Ungana nasi hadi mwisho.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa anatulinda tulioko hapa pamoja na watoto wetu. Watoto wetu wana changamoto, lakini tunamshukuru Mungu anaendelea kuwapigania, mkono wake unaonekana. Pia tunawashukuru hata wageni wetu waliotutembelea, Mungu awabariki sana.
Awali ya yote tunamshukuru sana Mungu. Kwanza tunashukuru kwa umoja wenu, umoja wa wanawake UWT kata ya Madukani mkoa wa Dodoma. Tunashukuru sana kwa kufika General kuja kutuona kama wakina mama tuliojifungua. Ni kweli watoto wana changamoto, lakini tunamwamini Mungu tutatoka vizuri.
Mtazamaji wa Mkuti TV, baada ya kupita katika wodi mbalimbali na sasa viongozi wa UWT kupitia Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Madukani hapa wanazungumza.
Kwa majina naitwa Amina Amadi Mohamed, katibu wa UWT kata ya Madukani. Siku ya leo tulikuwa tuna maadhimisho ya UWT. Sisi maadhimisho yetu tumeamua kufanya na wazazi katika hospitali yetu ya rufaa hapa General Dodoma. Tumejitahidi tukiwa na waheshimiwa wetu pamoja na madiwani wetu wote kuja kutoa zawadi kwa wakina mama na kuwapongeza wazazi. Tumewapa zawadi za mabeseni na mheshimiwa wetu Mwamfupi katusapoti kwa asilimia hizo pamoja na Joyce Kingi. Tulikuwa na mwenyekiti wangu Jamila Asheri pamoja na viongozi wetu wote wa matawi. Tunashukuru kwa kweli, wagonjwa wamefurahi na tumewafariji sana, na uongozi wa General wametupa ushirikiano mzuri. Hatuna la zaidi ya kuwashukuru na Mwenyezi Mungu awalipe.
Kwa majina naitwa Joyce King George, ni diwani wa viti maalum wa jiji la Dodoma. Tuko kwenye tunaazimisha maadhimisho ya wiki ya UWT kuelekea kilele ambacho ni tarehe 2 kesho ambapo tutakuwa kule Chihanga. Tumekuja hospitali ya rufaa ya General ili kuleta vifaa mbalimbali kwa ajili ya mama wenzetu ambao wako maodini, lakini tunashukuru tumepokelewa vizuri sana sana sana. Pia namshukuru mstahiki meya wa jiji la Dodoma ambaye ndio diwani wa kata hii ya kata ya Madukani. Tunampongeza sana kwa pale alipoguswa na akaona kina mama sisi ni wenye thamani kwake. Nasema asante kwa ajili ya wananchi wote ambao wamepokea misaada, kiukweli wamefurahia sana sana sana. Sisi kina mama tuko pamoja, tukiangalia rais wetu anathamini sana kina mama.
Kwa majina naitwa Jamila Ali Asheri, mwenyekiti wa UWT kata ya Madukani. Hivi hapa mnavyoniona ni siku ya maadhimisho ya wiki ya UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania. Sisi wanawake wa kata ya Madukani tumeamua kuthubutu kuja kuwafariji wazazi katika kata yetu hii ya Madukani. Kwa kweli tunaushukuru uongozi wa General, wametupa ushirikiano mkubwa madaktari. Tumewaona wazazi. Kwa kweli wazazi wanapata huduma nzuri kupitia uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nasema hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wako. Tumekuta kwa kweli odi ziko vizuri kabisa, wazazi wanapata huduma vizuri. Tunasema mama hongera sana, mitano tena.
Bado tuko hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya wamama UWT ambao wapo kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa wamama waliojifungua. Na hapa afisa ustawi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma anazungumza.
Kwa majina naitwa Eva Yohana Safari, ni afisa ustawi hospitali ya rufaa General. Tumepokea vifaa mbalimbali kutoka kwa kikundi cha kina mama UWT kata ya Madukani. Tunashukuru kwa vifaa mlivyotupatia, tumevipokea. Mungu awazidishie pale mlipopungukiwa na awabariki tena, na karibuni tena hospitali ya rufaa General.
Umetoka kumtazama afisa ustawi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambaye kazungumza kwa upande wake kuhusiana na watu kutoka UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, ambao walikuja hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kutoa vifaa mbalimbali kwa wamama wajawazito na waliotoka kujifungua. Jina langu ni Azat Sefu na hii ni Mkuti TV. Kama tunavyosema, Mkuti TV ni sauti yenye nguvu. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike.
UWT TV, sauti yenye nguvu.